Akizungumza wakati walipotembelea visiwa vitatu vya Gembale, Kasalazi na Zilagura wilayani Sengerema, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amewaonya wahalifu kukoma mara moja kabla hatua stahiki hazijachukuliwa dhidi yao.
Tusikubali hata siku moja kuruhusu wahalifu wakatamba kwenye maeneo tukajikuta tunarudi kule mlikosema, ambapo ilifikia hatua watu wanakatwa mikono, mnasema kaosh, au wanakatwa miguu, mnasema penzi, na wakati mwingine kuuawa. Yale yalikuwa ni matukio ya ovyo kabisa, na mimi kama kamanda wa polisi wa mkoa, yani mimi sitakubali, lakini na maofisa wangu nilio nao hatutakubali turudi nyuma. Matukio ya kihalifu ya tamalaki katika maeneo hatutakubali kama. Sasa kama sisi hatutakubali uhalifu urudi tena katika maeneo, kama wewe ni mhalifu unapanga kuanza mikakati upya, kuanza uhalifu huku, ujue kwamba huwezi kushindana na jeshi la polisi. Wahalifu walioko huku visiwani kama wapo, mimi naomba muanze kutafuta nauli ya kurudi. Kama ulitoka Bukoba we ni mwizi, anza kurudi Bukoba. Ukifanya uhalifu lazima na uhalifu uliofanya ukulipe, na malipo ya mhalifu sio mazuri, au sio?
Mbele ya kamanda wa polisi mkoani Mwanza, wavuvi wanasema visiwani hakukaliki, kwani mwenye mali lazima alale macho.
Swali langu ni kwamba kuna tabia moja ya wizi, ya wezi, yani tunaita wale wezi wadogo wadogo. Wana tabia moja ya kuwa wanapopata matukio ya kukamatwa wizi tena tunawaona tena wanarejeshwa tena visiwani. Je, kama jeshi la ulinzi linajikitaje kwa kuwadhibiti hao wanaofanya wizi wa kurudi na kwenda?
Unavyojua binadamu ana tabia ya kugeuka kulingana na mazingira. Mtu anaweza akatenda ovu sehemu fulani, akija huku anakuwa mwema. Sawa? Baada ya hapo, kwa mfano, ametoka sehemu nyingine, amekuja humu, anadai kama mnunuzi na ana hela kweli, ananunua dagaa, tunaona anafanya kila kitu ambacho kinatakiwa kwa raia mwema. Sasa hii inakuwa ngumu kumtambua kwamba huyu ni mhalifu, kumbe ana namna fulani anaitengeneza ili awe mzoefu mazingira mazima ya.
Kule Chelele kule